Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba.
Dada, vipi? Kuna shida gani?
Ah ah. Hamna. Niliona miguu yako iko wazi, nikaona unang'atwa na mbu. Nikaona bora nikufunike.
Ah, kumbe ulikuwa unafunika miguu.
Hata hivyo usiku mwema.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anawezaje fanya miujiza?
Umemwona mme wa Joa?
Ndiyo, tena ni mzima kabisa.
Hii inawezekanaje? Ina maana ile dawa hakuna yoyote alokunywa? Na amewezaje kujua kama ile dawa ina madhara? Maana hakuna alokunywa. Na kwa nini wasinywe? Au alikustukia kuwa ule ni mtego?
Sina uhakika, lakini nilivyowaona walikuwa na wasiwasi na mimi kabisa. Tena wamepokea kwa furaha na kujua ni zawadi.
Hivi Joa anawezaje kunizidi akili kwa kila mpango ambao ninaupanga? Na kwa nini yeye anakuwa mshindi kila siku? Yaani na juhudi zote ninazozifanya, lakini naangukia kufeli tu. Kwani ana nini huyu Joa? Simama. Nyanyuka. Shikamoo.
Marahaba.
Aha. Mama, unamsalimiaje angalikuwa mtu wenyewe mdogo kabisa yani. Mama, unaniaibisha bwana.
Cheusi, huyo sio mdogo kama unavyodhani. Na hapo unapomuona ana zaidi ya miaka 200. Lakini kutokana na baraka alizokuwa nazo, hazeeki wala hawezi kuongezeka zaidi ya hapo. Kwa hiyo unatakiwa msalimie.
Shikamoo.
Marahaba.
Kijumbe, mbona umekuja ghafla hivyo? Kuna nini?
Odo, ni miaka miwili sasa imepita tangu ulivyochaguliwa kuwa kiongozi wa wateule. Na kama unavyojua taratibu zetu, kila inapofika baada ya miaka miwili huwa tunabadilisha kiongozi. Na wewe umeshatimiza miaka miwili tangu uchaguliwe kuwa kiongozi. Kwa hiyo nimekuja kusimamia uchaguzi ili kumchagua kiongozi mpya. Kiongozi ambaye atawaongoza wateule kwa miaka miwili ijayo. Kwa hiyo jiandae kwa uchaguzi.
Dada.
Mbona sielewi? Au niliona mawenge?
Mbona mimi nakumbuka kabisa niliona ni kichwa na nikakifunika kabisa na mto. Na akawa anatupatupa kabisa miguu nyuma yangu. Sasa iweje kichwa kiwe nyuma, miguu ndo niwe nimeifunika? Au ni mawenge yangu? Labda nilikuwa na hofu ya kumuua mtu, ndio maana miguu niliona kama ni kichwa. Lakini hapana. Mbona niliona kabisa ni kichwa? Inabidi niende kwa yule mganga. Hapa kuna kitu hakipo sawa.
Uchaguzi wetu unaenda kuanza,
Mama, itakuwaje Jua akishinda na akawa kiongozi wa wateule?
Hilo halitakaa liwezekane, kwa sababu hapa hakuna mwenye uwezo wa kunishinda mimi. Kwa hiyo lazima mimi ndio nitashinda na nitakuwa kiongozi kwa mara ya pili.
Mama, vipi kama Odo ataweza kushinda tena? Maana sidhani kama tuna uwezo wa kumshinda. Na kama unavyojua, mtu akiweza kushinda mara mbili mfululizo, anakabidhiwa ile fimbo, hawezi kukaa nayo. Na kwa ninavyomjua Odo, akiweza kushinda na kukabidhiwa ile fimbo, kulingana na nguvu na mamlaka ilionayo hiyo fimbo, sidhani kama wateule wengine tutakuwa tuna nguvu. Mimi nahisi Odo atatupora nguvu zetu, ndio tutapitia wakati mgumu sana.
Mwanangu, siku zote anayepanga ni Mungu, na yule atakayechaguliwa na Mungu ndiye atakayeshinda. Kwa hiyo haina hata haja ya wasiwasi, yule atakayeshinda ndiye atakayekuwa kiongozi wetu.
na kama ilivyokuwa utaratibu wetu, na atakayefanikiwa kunyanyua hii fimbo ndiye atakayekuwa kiongozi wa wateule wenzake. Na kama Odo atafanikiwa kunyanyua tena hii fimbo kwa mara ya pili, hiyo itamaanisha kuwa ni mtu safi na anatumia madaraka yake vizuri. Na kama ilivyokuwa utaratibu wetu, atakayefanikiwa kunyanyua hii fimbo kwa mara ya pili atakaa nayo mpaka muda wake utakapoisha. Zoezi letu linaanza, na kama unavyofahamika, ataanza mwenye kadi namba 1 na mpaka wa mwisho. Mwenye kadi namba 1, mwenye kadi namba 2, mwenye kadi namba 3, mwenye kadi namba 4, Mwenye kadi namba 5. Mwenye kadi namba 6. Mwenye kadi namba 7.
Hapana, kuna kitu hakiko sawa. Naomba nirudie tena.
Odo, umeshindwa, nenda.
Hapana, naomba nirudie tena.
Odo, nenda, umeshindwa.
Nimekuelewa, ila siwezi kuja kuna uchaguzi kwa sababu nataka maisha yangu yaendelee kuwa ya asili hivi hivi. Na kingine, mimi sitaki kuwa kiongozi, na ndio maana sitaki kushiriki kwenye uchaguzi. Na kuhusu Odo, wewe ondoa wasiwasi, kwa sababu mara hii hatoshinda tena.
Odo hatoshinda? Kivipi?
Ni kwa sababu madaraka yake aliyatumia vibaya. Badala ya kusaidia watu, yeye alikuwa anaumiza watu. Kwa hiyo hatakuwa tena na uwezo wa kunyanyua ile fimbo. Badala yake wewe ndio utakuwa mshindi.
Mwenye kadi namba 8. Hongera sana Joa. Wewe ndio utakuwa kiongozi wa wateule kwa miaka 2 ijayo.
Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba. Ubaya, jua ubaya, ubaya.
Uhakika ulimfunika uso au kutokana na hofu uliokuwa nayo ukawa umemfunika miguu ukadhani umemfunika uso?
Hapana mtaalamu, mimi nakumbuka kabisa nilimfunika uso na nilimkandamiza mpaka ikafikia hatua akapoteza pumzi kabisa. Lakini cha kushangaza akaniita, nageuka nakuta kichwa ndio kipo nyuma, miguu ndio iko mbele.
Huyo mtoto ana umri gani?
Ni kama na miaka 14 hivi, 15, azidi hapo.
Na jina lake anaitwa nani?
Anaitwa Kasongo.
Kasongo?
Vipi mtaalamu? Mbona kama umeshtuka? Unamfahamu au?
Hilo jina tu limenichekesha. Binti, huyu kijana hana mauzauza yoyote. Ni mwepesi sana. Ni hofu yako tu iliyokutawala ukachanganya kati ya kichwa na miguu. Baada ya kufunika kichwa, umefunika miguu. Lakini mimi sijaona chochote cha ajabu kwa huyu kijana. Kwa hiyo ondoa hofu moyoni mwako. Ni kijana wa kawaida sana.
Sawa, nashukuru sana mtaalamu. Maana kiukweli nilikuwa naogopa mno, kwa sababu nilikuwa sina uhakika kama ni kweli au ni mawenge yangu. Ila kwa maelezo ulionipa mtaalamu, nimekuelewa vizuri sana. Na hapa sasa nafsi yangu itatulia.
Sawa, unaweza ukaenda. Ina maana Kasongo yupo hai?
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anawezaje fanya miujiza au anatumia na nguvu za giza?
Ewe nyie majini mliokuwa kwenye kibuyu, naomba mnisaidie niayuke na nisionekane mbele za watu. Abuju buju, agugu gaga, gagula gagula. Yaani mwaka huu Mbalamadi nishindo mimi tu kunenepa. Asubuhi supu ya kuku, mchana chipsi kuku, usiku tena wali na kuku. Yaani ni mwendo wa kuku tu. Yaani mambo lele lele unaambiwa. Yaani nyewe majini sijui mlikuwa wapi siku zote. Na kwa nini sikuwajua mapema mimi Mbalamadi? Ila hata hivyo sio mbaya. Wanasema wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Kwa hiyo nadhani ndo wakati Mungu aliopanga nikutane na nyinyi. Kwa hiyo acha nifurahie tu wakati majini wangu. Na sasa hivi ananiita Mbalamadi, mtu mbadi, mzee wa kula makuku bila idadi. Na siku hizi nimekuwa mchawi wizard. Kazi wanayo maasidi maasadi. Hebu ngoja kwanza nikae zangu hapo chini jisosomole. Niji congratulation nitrogen enforcement caution nation.
Mbalamadi, umepata wapi hela kununua vitu vyote hivi?
Baba, si nilikwambia shuleni kwetu kuna michezo na tuliambiwa atakayefanya vizuri atapewa zawadi. Sasa kwenye kuigiza wote mimi ndio nimefanya vizuri peke yangu na nimepewa zawadi ya chips kuku.
Kumbe hiyo michezo ulioniambia shuleni ina faida eh? Kweli Mungu amtupi mja wake. Sikutegemea kama leo ningekula chips na kuku. Na ndio maana nafsi ilikuwa na sita kununua nyanya. Kumbe kulikuwa kuna kuku zilikuwa zinakuja. Ah, hii ndio faida ya kuzaa bwana. Kweli mtu sio nyao.
Baba. Ndio salabu gani jamani huo? Kuwa na hekima basi. Umeondoka zako chooni huko, umeondoka siku kufanya kazi gani, umeondoka kufanya nini? Hujanao unataka uje kugusa chakula.
Kunawa? Yaani kunawa vipi? Kwani umesikia nimekuja kukulisha? Hem, niachie bwana.
Wewe chekelea tu. Kazi ya majini hiyo. Muda kafara ukifika tusilaumiane. Baba, unamwonaje kuku? Mtamu eh? Lakini hakuna cha bure kumbuka. Kuna malipo.
Unasemaje?
Na baba nakutania bwana. Kula baba, kula. Kula.
Mama, inawezekanaje hii? Ina maana Joa ana nguvu kuliko wewe? Kila mpango unaopanga juu yake unafeli. Yaani na mwisho wa siku yeye ndo anakuwa mshindi. Cha ajabu zaidi, ule uongozi ambao uko unatupa jeuri upo mikononi mwake. Kwa hiyo inamaanisha yeye ndo mwenye nguvu kuliko wewe kwa sasa.
Hebu funga mdomo wako Cheusi. Ndio ujinga gani huo unaongea? Hivi unafikiri mimi nafurahia hiki kinachoendelea? Kila kitu nilichokipigania na kukipambania vyote vimeangukia kwa Joa. Mtu ambaye hafanyi chochote, hawezi chochote, wala alishindi kwa chochote. Alafu unaendelea kuongea upumbavu wako tu hapa. Au nadhani ye kushinda na kupata uongozi ndio nitakata tamaa na kwamba nitakubali kujisalimisha niwe chini yake? Hicho kitu hakitaweza kitokee, na siwezi kukubali kuwa chini ya Joa hata siku moja. Na hata huo uongozi atakuwa kiongozi wa watu wengine, lakini sio mimi Odo, kwa sababu kamwe siwezi kuongozwa na mtu dhaifu kama Joa. Na nitapambana nimwangushe kabla uchaguzi unaofuata, ili asije akashinda kwa mara ya pili na akakabidhiwe ile fimbo. Mwache afurahie ushindi bila kujua ndio mwisho wake umefika, kwa sababu huu ushindi ndio chanzo cha anguko lake. Na nakuhakikishia Cheusi, mimi ni mshindi na nimezaliwa kuwa mshindi na nitapambana niwe mshindi siku zote.
Nakuaminia mamangu, sina shaka kabisa na uwezo wako. Ndio maana siku zote nakuwa upande wako na naamini lazima tushinde.
Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba.
Hongera sana mama. Kiukweli sikulitegemea hili, kwa sababu nilikuwa naamini Odo angeendelea kushinda kama kawaida yake, ila kiukweli umenishangaza sana mama. Kiukweli nilikuwa naogopa sana, kwa maana nilijua Odo angeshinda tena angetunyanyasa zaidi. Hivyo nakupongeza sana mamangu, hongera.
Wala sio mimi nastahili hizi pongezi, bali ni Mwenyezi Mungu tu ndiye ameyapanga mimi nishinde. Na mimi nilijua hili mapema, ndio maana sikuwa na wasiwasi kabisa. Jana mimi nilikutana na Kasongo, nilimtafuta yeye naye aweze kushiriki kwenye uchaguzi. Nilijua Odo atashinda na angeipata ile fimbo tungekuwa kwenye wakati mgumu sana. Kasongo alikataa, hivyo aliniambia nisiwe na wasiwasi kwa sababu mimi nitashinda. Kwa hiyo nilikuwa naifahamu ile, nilikuwa nasubiri itokee ndio nikufahamishe, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na hofu kidogo, ila kwa hapa tulipofikia tumshukuru Mungu mwanangu.
Sijui atakuwa ameshalala huyu chokola. Ila atakuwa ameshalala. Maana saa 8 usiku hawezi akakaa macho. Hapa ngoja nimwahi hivi hivi. Muda huu amelala nimuotee.